Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, zimejaa mateso, zimejaa adha. Ewe mwanadamu, fanya uchaguzi leo, fanya uchaguzi sasa. Mwanadamu, mwanadamu, uko wapi mwanadamu? Wakati Adam na Eva wametenda dhambi, Mungu akamwambia, uko wapi mwanadamu? Adam, uko wapi? Uko wapi? Umejificha wapi? Sikiliza nikwambie, watu wengi leo wamejificha kwa sababu ya dhambi walizozifanya. Watu wengi wamejificha kwa sababu ya uovu wanaofanya, lakini yuko Mungu anayekupenda wewe mwanadamu, anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Geuka leo, mpe Yesu maisha yako, kabidhi Yesu maisha yako ili uwe salama. Mpe Yesu maisha yako. Huna uzima. Maandiko yanasema jina la Bwana ni ngome imara, kila mtu alikimbilia akawa salama. Ni heri umkimbilie Yesu jioni ya leo ili uwe salama. Nje ya Yesu mpendwa si salama, nje ya Yesu si salama, lakini ndani ya Yesu kuna uzima, kuna amani, kuna neema, kuna kibali, kuna uwezesho, kuna nguvu ndani ya Yesu. Kwa nini unaogopa kuingia kwa Yesu? Usiogope, njoo kwa Yesu baba, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu kijana. Inawezekana hata uzuri ulio nao unajidai nao ukasema mimi ni mzuri, mimi ni mzuri. Mnadhani hapa mimi ndio kila kitu, sijui hapa mnadhani hapa unapopita unajiona wewe ndio. Sikiliza nikwambie, huo uzuri ulio nao ni wa muda tu, huo uzuri ulio nao ni wa kitambo tu, lakini yuko Mungu anayekupenda, yuko Mungu anayekuhitaji, yuko Mungu anayekutaka ubadilishe mwenendo wako, ubadilishe maisha yako. Sikiliza nikwambie binti, inawezekana unajidalia na uzuri, uzuri ulio nao si kitu, kila ulicho nacho si kitu, lakini ni kumpe Yesu. Mpe Yesu maisha yako leo ili uwe na amani. Mpe Yesu maisha yako leo ili uwe na uzima, kwa sababu amani ipo ndani ya Kristo Yesu, uzima upo ndani ya Kristo Yesu. Unapoendelea kufanya mambo mengine, ninakukumbusha baba, ninakukumbusha mama, mpe Yesu maisha yako ili kwamba uwe na amani. Mpe Yesu maisha yako ili kwamba uwe na uzima. Unaweza ukajidaia kwamba kusema mimi na uzuri huu siwezi kumpa Yesu maisha. Sikiliza nikwambie, kudedi utadedi tu, utamjibu nini Bwana? Maandiko nasema baada ya kifo ni hukumu. Hatujaja kukwambia wacha unayofanya, tumekuja kukwambia kwamba kama unafanya fanya sana, lakini utalipwa sawa sawa na matendo
yako.
Haleluya.
Amen.
Hatukukatazi kudanga, danga sana. Hatukukatazi kuiba, iba sana. Hatukukatazi kuua, ua sana. Lakini maandiko yanasema kila atendaye, maandiko yanatuambia mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Lakini hatujakwambia uache, endelea kufanya, utalipwa sawa sawa na matendo yako. Kila utakachokitenda ni akiba mbele za Mungu utajibu. Lakini tumekuja kukwambia baba, mama, kaka, dada, kabla hukumu haijaja, ni heri umpe Yesu maisha yako, maana anakupenda. Maandiko yanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee. Ndugu yangu, ukimwamini Yesu hutapotea, utakuwa na uzima wa milele. Mwamini Yesu baba, mwamini Yesu mama, mwamini Yesu kijana, mwamini Yesu binti. Maana Yesu ni wa upendo. Ukimwamini Yesu hautapotea, utakuwa na uzima wa milele. Ayayayaya, sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie kijana, sikiliza nikwambie baba, leo kuna mamama yanajiita, sijui wanajiita nini, wanajiita mashangazi. Leo kuna mamama yanajiita mashangazi, yanachukua vijana wadogo. Eti uone hata aibu leo mama anatembea na kakijana ambako na kakijana kake, eti anakanunulia nyumba, amekanunulia, amekapangia, amekanunulia gari, alafu ni mshangazi anatembea hapo, alafu anatembea na kama na kakijana kadogo. Sikiliza nikwambie, huo ni ubakaji. Yaani unabaka, unaona wewe mama. Sikiliza nikwambie, ni heri umpe Yesu maisha yako ili ugeuke, ili ubadilike. Huo uzinzi unaofanya ipo mwisho. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na maandiko yanasema kwa kila jambo kuna majira na wakati wake chini ya mbingu. Utafanya hayo mambo, lakini hayo mambo yote ni upuuzi mtupu. Hayo mambo yote ni ubatili mtupu. Ni ubatili mtupu. Geuka leo mwanadamu. Uzinzi utafanya mpaka Sana bodaboda zipo hazijafunga, suruali hazijafunga, mimi nani yao iko nje nje. Sikiliza nikwambie, ukiokoka Yesu atafunga zipu yako, hiyo njululu yako itakaa kwenye mfuko wako, haitakuwa inatoka toka, kwa sababu Yesu atakubadilisha. Haleluya! Umeokoka lakini kanjululu akajaokoka. Unaenda kanisani lakini kanjululu bado ukitoka akaende kanisani. Sikiliza nikwambie, ukiokoka Yesu kila kitu atakuokoa na mwili wako na kila kitu chako kitaokoka. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Wakina dada sasa wameokoka lakini siketi zao hazijaokoka. Wanaenda kanisani lakini siketi haziingii kanisani. Hata kama wanaingia kanisani wanavaa visiketi vifupi, wanatega wachungaji, wanatega hata wazee wa kanisa pale wamekaa na visiketi vyao. Ukishangaa mchungaji anahubiri kule mbele, anaona mpaka chupi aliyovaa kule ndani, kwa sababu ametoka nyumbani amejua amevaa vizuri, kumbe hajavaa vizuri, anaenda tu kuvalia kanisani, anaenda kutega watu kanisani. Okoka leo. Ukiokoka Yesu atakupa mavazi mazuri, utavaa mavazi yenye heshima. Sema amen. Sema amen. Wengine wamekasirika kwa sababu wamevaa sketi fupi. Wengine wamekasirika kwa sababu wamevaa nguo fupi. Ukivaa nguo fupi ndio maana watu wanakuita malaya. Ni wewe mwenyewe unajiita malaya kwa sababu umevaa nguo fupi zinazomshawishi mwanaume kukuita yule malaya, kukushawishi, kukuita na kukutongoza. Ni kwa sababu nguo yako uliyovaa inakushawishi, na mtu anakuja anasema, oya, shingapi? Shingapi hapa? Jimbo lipo wazi, shingapi? Lakini sikiliza nikwambie, ukimpa Yesu maisha, hayo yote yatakuwepo, kwa sababu maisha yako yatakuwa kwa Yesu. Uzuri wako utamwishia Yesu, na mavazi yako utavaa kama Kristo atakavyo. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wengine tukiongea hivyo wamekasirika. Kasirika ujuavyo ukweli. Ukweli lazima tukwambie, ili kwamba usiende jehanamu. Ukitaka kwenda jehanamu, basi endelea kutenda naye tenda. Lakini ukitaka kwenda uzimani, mpokee Yesu leo ili akupe maisha mazuri. Pokea Yesu leo ili akupe uzima wa milele. Maana maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mpe Yesu maisha yako ili kwamba afanyike mwana wa Mungu. Leo wanaitwa wana wa shetani kwa sababu ya matendo yao. Unashangaa vijana wanatenda matendo maovu, ni kwa sababu adui amekamata maisha yao. Sikiliza nikwambie, mpe Yesu maisha yako jioni ya leo ili kwamba uepuke jehanamu na hukumu ya moto. Sema amina. Sema amina. Sema amina tena. Tunaweza tukaonekana ni wajinga, tunaweza tukaonekana hatufai, tunaweza tukaonekana hatuna akili. It is okay. Ni kweli hatuna akili, ni kweli ni wajinga, lakini ujinga wetu uko ndani ya Kristo. Na maandiko yanatuambia katika Isaya, wajapoonekana wajinga hawatapotea katika njia ile. Heri tuonekane wajinga, ayayayayaya, heri tuonekane wapumbavu, lakini hatutapotea kwenye ile njia ya uzima milele. Mwanadamu zaidi ya kuwa na mambo mengi, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako. Wewe unayeuza mitumba, endelea kuuza mitumba, lakini mpe Yesu maisha yako. Wewe unayeuza mahindi, Baba Mungu akubariki na kazi ya mikono yako, lakini mpe Yesu maisha yako. Wewe unauza mahali hapo, unauza vinaitwa vikachodi, eh? Vinaitwa meza ya kachori. Unaendelea kuuza kwa jina la Yesu, Mungu aibariki, lakini mpe Yesu maisha yako. Wewe unaendelea kufanya bodaboda, fanya bodaboda, lakini Mungu akubariki, lakini mpe Yesu maisha yako. Wewe unaendelea kuwa konda wa gari, endelea sana, lakini usiache kumpa Yesu maisha yako. Wewe ambaye unatembea kwa miguu, unaenda kununua mahitaji, nenda kanunue, lakini mpe Yesu maisha yako. Na unaifanya biashara mbalimbali, fanya, lakini mpe Yesu maisha yako. Na wewe unaingiza vocha kwenye simu, ingiza, lakini mkumbuke Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wewe unaitembea, unatembea ni sawa, enenda, lakini mkumbuke kwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Na wewe unauza mifuko, uza sana, lakini mkumbuke kwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako. Mpe Yesu maisha yako leo. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Biashara fanya, lakini usimsahau Bwana Mungu wako, maana huyo ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Hizo nguvu ulizo nazo uko nazo kwa sababu ya Kristo. Huo uhai ulio nao uko nao kwa sababu ya Kristo. Hiyo pumzi ulio nayo uko nayo kwa sababu ya Kristo. Maisha ulio nayo unayo kwa sababu ya Kristo. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Ukitaka kufa mapema, sikiliza, ukitaka kufa mapema utakufa tu, lakini ukimpa Yesu maisha hautakufa. Wachawi watakusumbua kwa sababu hujampa Yesu maisha, lakini ukimpa Yesu maisha, sikiliza nikwambie, utakuwa na uzima na amani na neema na kibali. Mpe Yesu maisha wewe. Haleluya! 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 Kijana kama nasikia sema amina. Mama kama nasikia sema amina. Baba kama nasikia sema amina. Hata kama ukasirike sawa, lakini sema amina. Badilika leo, acha kuvaa nguo fupi kwa ajili ya kusema eti hii ni fashion. Hii ni fashion, fashion, fashion. Wazungu walileta wakasema fashion. Naona tembea unasema fashion. Naona eti unavaa vinguo vyako hata mpaka umekaa kwenye bajaji unavuta, unavuta cha nini? Acha tuone mapaja yako, acha tuone chupi zako. Sio ulitoka umevaa nyumbani, unavuta cha nini? Ukitembea unavuta, unavuta, unavuta cha nini? Kama ungekuwa unajua umevaa nguo fupi, kwa nini unavuta? Geuka leo, mpe Yesu maisha yako, utavaa vizuri na kutembea kwa mwenendo mzuri. Angalia mabinti tulioko nao hapa, angalia mabinti zangu watu tunahubiri nao Injili. Ona wamevaa nguo za heshima, wamevaa vizuri ili kwamba kutembea katika kumpendeza Bwana. Sema amina wewe. Sema amina wewe. Sema amina tena. Sema amina tena. Geuka leo, maisha yako Yesu anayehitaji. Jioni ya leo nataka tukaombe na mtu mmoja. Tamkaribisha mtumishi wa Mungu Faith. Tutaomba hapa, nataka tukaombe na mtu mmoja ili ya kwamba maisha yake aliyekubali kugeuka, aliyekubali kubadilika, na wewe kubali leo ubadilike ili maisha yako yawe salama. Na sisi tulitumwa hapa mnadani leo, tumekuja kuzinena habari njema. Maandiko yanasema mwenye sikio asikie maneno haya ambayo Mungu aiambia mnadani ya kwamba okoka na mpe Yesu maisha yako. Kwa hiyo mwenye sikio amesikia, na sisi tumenawa mahali hapa ya kwamba hukusikia. Mungu atasema watumishi wangu walikuja wakazinena habari zangu, lakini wewe umeshupaza shingo. Lakini ni heri ugeuke leo ili maisha yako yawe salama. Tutaenda tutamwabudu Mungu kwa ufupi, tutakuombea, tutakuwa tukikuaga mahali hapa ili tuende mahali pengine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu akubariki, Mungu akutunze, Mungu akubariki.
Akaona hapana kumwacha mwanadamu aendelee kuangamia. Ndipo akaona ni vyema amtoe mwanae pekee ambaye Yesu Kristo aje atuokoe sisi wanadamu, ambaye kwa kupitia kwa damu tulifanya dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ninataka kusema nini jioni ya leo? Haleluya. Mungu anatupenda sana sisi wanadamu. Haleluya. Mungu anatupenda sana sisi wanadamu, lakini sisi wanadamu tunashindwa kutambua upendo wake kwetu. Haleluya.
Amen.
Wapo wengi waliotamani kufika siku ya leo lakini hawajaweza kufika.
Ndio.
Mimi na wewe ambao unaisikia sauti hii jioni ya leo umepata kibali cha kuweza kuona siku ya leo.
Ndio.
Wewe ni nani hata uweze kupata kibali cha kuona siku ya leo? Na yule ambaye hajaweza kufika hapa ni nani?
Ndio.
Haleluya. Unaweza kuona kwamba Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema kila siku itwapo leo. Na mimi nimekuletea ujumbe huu jioni ya leo ya kwamba uweze kuachana na uovu bali umrudie Kristo ambaye kwa yeye alikufia. Haleluya.
Amen.
Alikufia pale msalabani.
Ndio.
Aliacha mbingu, aliacha kila kitu kwa ajili yangu, kwa ajili yako pia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo wewe mwanadamu unayesikia sauti hii jioni ya leo, kubali kugeuka, kubali kuacha uovu, kubali kumpokea Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Hakuna tumaini jingine isipokuwa Yesu peke yake. Haleluya.
Amen.
Haya mambo ambayo anaendelea kuyafanya, uovu ambao
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo ambayo unaendelea kuyafanya, kila dhambi ambayo unaendelea kuifanya ina mwisho. Unayoyafanya leo atakusubiria kesho kwenye hukumu. Haleluya. Haleluya. Hivyo kubali kugeuka, kubali kumpokea Kristo, kubali kumgeukia Mungu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatupenda sana sisi wanadamu, lakini hatutambui ya kwamba Mungu anatupenda. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wakati uliokubalika ndio sasa. Wakati unaofaa ndio sasa. Wakati ambao unatakiwa kutengeneza ni sasa, sio baadaye. Kuna wapo watu wanasema kuokoka duniani haiwezekani. Kuna wapo ambao wanadhani ya kwamba utakapokufa utaenda kuokoka huko. Hapana. Wokovu ni hapa hapa duniani.
Amen.
Wokovu ni hapa hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu.
Ndio.
Kule hakuna wokovu. Wokovu ndio sasa, wakati uliokubalika ndio sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Watu wanasema kuokoka duniani haiwezekani. Duniani kuokoka inawezekana. Haleluya. Nifungulie ile Zaburi 16 na ule mstari wake wa 3. Haleluya. Amen. Tukapate kuona hapo wale ambao wanasema ya kwamba duniani kuokoka haiwezekani.
Zaburi 16 mstari wa 3 leo unasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao.
Haleluya. Watakatifu waliopo duniani hao ndio bora ambao Mungu amependezwa nao. Haleluya. Andiko hili linathibitisha ya kwamba wokovu duniani inawezekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu duniani inawezekana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wokovu sio mbinguni duniani, ni hapa hapa duniani ndugu zangu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wokovu sio mbinguni, ni hapa hapa duniani ndugu zangu.
Yes.
Wewe unayesikia sauti hii jioni ya leo, kubali kugeuka, kubali kuokoka, kubali kumpa Kristo maisha yako. Haleluya.
Amen.
Maana kesho yako haujui, maana baada yako haujui. Haleluya. Duniani sisi wanadamu ni wapitaji tu, ni wasafiri tu, tunapita. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapita tu ndugu zangu, tunapita tu ndugu zangu. Hatuna makazi hapa duniani, hatuna makazi hapa duniani. Haya ambayo unayafanya siku ya leo, haya ambayo unayafanya sasa yanakusubiria hapo baadaye. Haleluya. Yanakusubiria hapo kesho. Haleluya.
Amen.
Kubali kugeuka, kubali kumfuata Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Parapanda iko karibu kulia, parapanda ipo karibu kulia. Yesu yupo karibu kuchukua walio wake.
Amen.
Haleluya. Hivyo unapoisikia sauti jioni ya leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Yes.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mahali hapa, watu wa mahali hapa, Mungu anawapenda, na ndio maana karuhusu upate kuisikia sauti hii ya neno lake jioni ya leo.
Amen.
Wapo wengi waliotamani kuisikia hii sauti, wapo wengi waliotamani kusikia maneno ya Mungu, lakini hawajaweza kupata nafasi. Wapo watu walioko mahospitalini, wapo watu waliokufa, wapo watu ambao tayari wamekwisha kuingia hukumuni, ambao wanaomba huko hukumuni kwamba wapate dakika moja tu waje kutengeneza na Mungu, lakini muda wao umeisha, muda wao umekwisha. Kumbuka ya kwamba mwanadamu amewekewa mstari, utakapovuka huu mstari huo, umetenda mabaya au umetenda mema, ndio itakuwa mwisho wako hapo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kubali kugeuka, kubali kugeuka leo, kubali kugeuka leo. Yesu yuko mawinguni, Yesu yuko mawinguni kurudi, yupo karibu kurudi kuchukua walio wake. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukimpokea Kristo hautapoteza. Wapo wengi wanadhani ya kwamba ukimpokea Kristo umepoteza. Hapana, hautapoteza kitu, hautapoteza kitu, bali utafaidika hapa duniani na mbinguni pia.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kubali kugeuka wewe mwanadamu, kubali kumrudia Kristo, kubali kumpokea huyu Kristo ambaye yeye kila kitu kinawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kubali kugeuka, kubali kugeuka. Achana na uovu, achana na dhambi, achana na huo ulevi, achana na huo uzinzi, hauna faida yoyote.
Yes. Amen. Amen.
Dhambi haina faida yoyote.
Yes.
Ukiendelea kufanya dhambi, mwisho wa siku utaangukia motoni, mwisho wa siku utaingia motoni.
Ndio.
Kubali kumpokea Kristo kwa sababu kwake upo uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kubali kumpokea huyu mwanaume Yesu.
Ndio.
Kubali kubadilika wewe mwanadamu.
Amen.
Kumbuka sisi, Biblia inasema kwamba sisi ni maua, tunachanua kisha unyauka, tukisha nyauka tunaanguka na kisha utupwa motoni.
Unyauka.
Tunajivuna sasa hivi tu kwa sababu tunayo pumzi, kwa sababu tunayo huo uzima, lakini uzima wote upo mikononi mwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Pale atakaposema anaitaka hiyo pumzi yake, utakuwa wapi?
Ndio.
Utakuwa wapi kama hutaki kutengeneza leo hii?
Ndio.
Kama hutaki kutengeneza sasa?
Amen.
Kumbuka duniani hapa tunapita tu.
Tunapita.
Kumbuka duniani sisi ni wapitaji tu, hatuna makazi hapa ulimwengu huu.
Wapitaji. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Dhambi haina faida, japo dhambi inaonekana inavutia machoni, lakini nyuma ya hiyo dhambi upo mauti, ipo mauti, ipo mauti.
Mauti.
Kubali kugeuka leo wewe mwanadamu, kubali kugeuka leo wewe kaka yangu, wewe mama yangu unayesikia sauti hii, kubali kugeuka.
Kubali.
Hatuna muda, hatuna muda wapendwa, hatuna muda wapendwa.
Ndio.
Yesu yupo karibu kurudi, Yesu yupo karibu kurudi, yupo mawinguni, yupo mawinguni kuwachukua walio wake, walio watakatifu tu.
Yes. Yes.
Kumbuka Biblia inasema kwamba kinyonge hakitaingia mbinguni. Kinyonge ni yule mtu mtenda dhambi. Haleluya! Achana na dhambi, kubali kumpokea Kristo, kubali kugeuka, kubali kugeuka, kubali kugeuka.
Kubali. Kubali.
Achana na dhambi, achana na dhambi, achana na uovu, achana na ulimwengu huu.
Yes.
Biblia inasema kwamba kila kitu kinapita, lakini neno lake Kristo halitapita kamwe.
Alitapita.
Sisi ni wapitaji tu, sisi duniani tunapita tu, tunapita tu. Wewe mwenyewe ni shahidi, tulikuwa na watu wengi, ndugu zetu ambao tulikuwa tunawapenda, lakini wengi wao hatuna nao sasa hivi, walishapita, walishalala, walishatwaliwa. Haleluya! Wewe uliyepata neema, uliyepata neema kuisikia hii sauti, uliyepata neema kusikia neno la Mungu, uliyepata neema kusikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali kugeuka, kubali kugeuka, kubali kumpokea huyu Kristo, maana utakapompokea Kristo hautapoteza kamwe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Ulimwengu huu unapita tu ndugu zangu, vitu vyote vinavyovutia vinapita tu ndugu zangu. Kubali kubadilika, kubali kumpokea huyu mwanaume Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu yupo karibu wapendwa, Yesu yupo karibu ndugu zangu.
Yes.
Yesu yupo karibu mama yangu, Yesu yuko karibu kaka zangu.
Yupo karibu kurudi. Yupo karibu kurudi.
Yesu yuko karibu, Yesu yupo karibu, yuko anabisha mlango, nawe mfungulie aingie.
Yes. Yupo mlangoni. Anabisha hodi.
Aingie katika maisha yako, aingie katika moyo wako, akutawale na akuongoze wewe.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Parapanda ipo karibu kulia ndugu zangu. Jiulize leo, parapanda ikilia sasa hivi utakuwa mgeni wa nani? Jiulize, Yesu akirudi sasa hivi utakuwa mgeni wa nani? Angali umesikia sauti ya Mungu mara nyingi, umesikia watumishi wa Mungu wakizungumza habari njema za Kristo, lakini umeufanya moyo wako kuwa mgumu, umeufanya moyo wako kuwa mgumu.
Haleluya. Nimemtoa Yesu Kristo akuwezeshe kuacha dhambi, lakini wewe bado unang'ang'ana dhambi, bado unaiona dhambi ni nzuri, ni mbaya.
Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani?
Mshahara wa dhambi ni mauti, mauti yenyewe ya jehanamu, lakini wewe bado umeng'ang'ana.
Haleluya. Kubali kumpokea Yesu, kubali kumpokea Yesu, kubali kumpokea Yesu. Wewe mwanadamu, jaribu kufikiria tu. Leo Yesu akikuita, leo akikuta na mauti na hautaki kutengeneza na Mungu, utakuwa mgeni wa nani?
Yes.
Utaingia wapi?
Yes.
Kumbuka.
Kugeuka, kubali kugeuka. Yesu anarudi, Yesu anarudi mama yangu.
Yes.
Yesu anarudi baba yangu.
Yes.
Yesu anarudi kaka yangu.
Anarudi.
Kubali kugeuka, kubali kugeuka.
Kubali. Kubali.
Oh, tengeneza na Mungu wako, tengeneza na Mungu wako.
Ndio.
Huruma ndio sasa, huruma ndio sasa hivi. Hakuna huruma utakapotwaliwa, hakuna huruma utakapokufa. Kule ni hukumu tu. Haleluya, haleluya.
Yes. Yes.
Kubali kutengeneza na Mungu wako leo, kubali kutengeneza na Mungu wako leo.
Kubali, kubali. Kubali, kubali.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kubali, kubali kugeuka, kubali kugeuka. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kumbuka duniani tunapita tu, sisi hatuna makazi hapa. Yesu yuko mawinguni anarudi, Yesu yuko mawinguni anarudi. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
haleluya. Yesu yuko karibu kurudi.
Yes.
Yesu yupo karibu kurudi.
Yupo karibu.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mama yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Baba yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kubali kutengeneza na huyu Mungu, maana hautapoteza, maana hautapoteza. Utakuwa na uzima tele, tena uzima wa milele. Duniani hapa unapita tu, hauna makazi. Mimi sina makazi.
Yes.
Sisi ni wasafiri tu ndugu zangu.
Yes.
Sisi ni wasafiri tu ndugu zangu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Achana na uovu, achana na uzinzi, achana na huo ukahaba, achana na huo ulevi.
Yes. Amen. Amen.
Kubali kumpokea Yesu akutengeneze, kubali kumpokea Yesu akuongoze, kubali kumpokea Yesu.
Kubali. Yes. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kubali kumpokea Yesu, kubali kutengeneza na Mungu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu.